Mm.
Akaniambia kondoo wako hapa wanauzwa shilingi ngapi?
Mhm.
Bei ni maelewano. Kwa hiyo kondoo mmoja mimi sitaki mkubwa sana, nataka huyu hapa. Shilingi ngapi?
Mm.
Kama huyo 50,000, kama 50,000 sina na 30.
Mm.
Ngoja nikamuite mwenyewe.
Okay.
Akaniitia mwenyewe. Tukaelewana pale 30,000, nikamwambia yule, nikamwambia nataka mtu akumbeba mpaka machinjioni pale. Mimi sitaki nyama yake, kuna kitu tunataka basi.
Mm. Mhm.
Ngoja nikuitie. Akamuita mtu akabeba pale, akafika akachinja, mimi nikakinga ile damu nikaondoka, nikawachia nyama na kila kitu.
Mhm.
Nikarudi nyumbani mida kama hii saa 7 inaenda.
Okay. Okay, okay.
Nikafika nyumbani nikavuta lile sanduku.
Mm. Mm.
Lakini nikajiuliza mbona hili sanduku jepesi tofauti na nilivyokuja nalo.
Mhm.
Nikafungua. Na wale ambaye nifungue ninyunyize damu kwenye ile ilizi ili endelee kuzalisha hela.
Unyunyuze ikiwa ushalifungua kabla ya kufungua.
Nifungue alafu nimwagie ile ilizi damu.
Okay.
Nilipofungua hela hamna na ilizi haipo.
Hakuna fedha, hakuna hirizi.
Lipo sanduku peke yake. Hata zile dawa zilizonyunyuziwa mle ndani hamna, sanduku jeupe.
Mhm.
Yaani nilichanganyikiwa. Kama ulishawahi kuona mtu amechanganyikiwa, ndio siku hiyo nilichanganyikiwa.
Mm.
Ninadaiwa karibu 700,000.
Mm.
Kazi sina. Duka langu lenyewe halifiki hiyo hela. Hata nikisema niuze vile vitu.
Mm. Mm.
Ninafanyaje?
Okay.
Shetani ni mbaya sana.
Mhm.
Nilitoka nyumbani siku kama chizi. Nilikuwa na smartphone, nilizima nikaiacha nyumbani. Nikatoka na simu ndogo.
Mm.
Nilienda huko ziwani huko, nikakaa asubuhi mpaka jioni kama saa 11. Na watu nimewaahidi leo ndo nawalipa hela zao, ninafanyaje?
Mm. Mhm.
Nimeshawapigia simu. Leo nakulipa hela yako bana, acha kunisumbua, unanipigia pigia simu unanisumbua nini?
Bosi fulani si uhakika.
Leo nakulipa hela yako jioni, hapa naenda kudraw hela nakuja kukupa.
Eh.
Hela yangu iko huko benki.
Okay. Mhm.
Kufika ni jioni.
Mm.
Nikasema isiwe tabu.
Mm.
Nikampigia wifi yangu simu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Mm.
Nasema ukweli kabisa nilichokifanya.
Okay.
Kuna wifi yangu yuko pale mjini, aliolewaga kakaangu ni marehemu.
Mm.
Kwa hiyo yuko pale mjini na maisha yake.
Mm.
Alishaolewa na mwanaume mwingine.
Mm.
Nikampigia. Wifi uko wapi?
Mm.
Akaniambia niko hapa kwenye biashara zangu. Nikamwambia mimi nimepata matatizo.
Mm.
Nimetoka kudraw hela benki milioni 30 nimeibiwa zote. Yaani hapa niko kama mweu, nimechanganyikiwa, siwezi kutembea peke yangu, njoo unifuate.
Okay.
Uko sehemu gani? Nikamuelekeza.
Mm.
Akaja.
Mhm.
Sasa kwa sababu umeibiwa, twende polisi tukatoe taarifa.
Mm.
Nikamwambia mimi sitaki kwenda polisi, nahitaji kukaa sehemu yenye utulivu kwa sababu hapa nimechanganyikiwa, ninadaiwa hela za watu.
Okay.
Ninatakiwa nikalipe na hela ndio imeibiwa.
Mm.
Nikajua kabisa yule wifi yangu lazima atapiga simu nyumbani kuwapa taarifa. Na wenyewe watajua kweli huyu kaibiwa sababu niliwaaga naenda kuchukua nini hela.
Okay. Ah, sawa.
Twende tu polisi ili hao watu watafutwe.
Mm. Aha.
Wifi yangu tukaingia kituoni Mwanza pale.
Mm.
Akaelezea, huyu hawezi kuongea, huyu amechanganyikiwa, hawezi kuongea, hawezi kuelezea.
Mm. Okay.
Nikakamatwa na polisi, twende huku.
Mm.
Nikapandishwa huko gorofani.
Mhm.
Nikamkuta mama mmoja. Hebu tuelezee vizuri ilikuwaje?
Mm.
Nikaelezea hapo,
Sasa uliwaambia nini?
nimeibiwa, nilikuwa natoka benki, nimedraw hela zangu, naenda kulipa madeni, hela nyingine nikanunue mzigo wa dukani.
Okay. Mm.
Duka lako liko wapi? Nikamwambia liko Nyegezi, sina uhakika na duka na funguo ninazo, hata wakiniambia nipeleke na wapeleka.
Eh, ndio. Okay.
Liko Nyegezi. Kwa hiyo umeibiwa shilingi ngapi? Nikamwambia yani ni hela ambayo nilikuwa natakiwa nilipe madeni, kuna watu niliwakopa na pia kodi ya pale nilikuwa nadaiwa kiasi kadhaa kwa sababu sikulipa yote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimetoa milioni 30, milioni 30.
Okay.
Milioni 20 nikanunue mzigo nijaze dukani nilipe na kodi, alafu milioni 10 nikalipe madeni alafu nifanye na ukarabati pale nyumbani kwa sababu nyumbani pale sio nyumba ile haiko vizuri.
Mm. Okay.
Hebu mwekeni kumbe wakati polisi ukiwaelezea tukio kama hilo la kuibiwa fedha, ilikuwaje?
Mm.
Waliokuibia walikuibiaje?
Mm.
Nikamwambia nikutana na watu wawili wamevaa suti walinigonga tu bega, nikawa kama nimepoteza fahamu, nimejikuta niko huko ziwani.
Mm.
Ni uongo, sio ukweli.
Eh, eh, eh.
Yaani mimi nadanganya ili wale wanaonidai wanionee huruma wasije kunidai sababu sina hela na sina cha kuwalipa.
Mm. Okay. Ndio.
Hebu mwekeni humu, huyu anatudanganya. Kumbe ukiwaambia hivyo wenyewe wanatoka kufari, wanawajua kabisa wezi na staili zao za kuiba na wanakuwa wapi.
Okay.
Kwa hiyo ukiwaambia hivyo wanatoka kwenda kuwafuatilia kule. Aliyekuja kunizindua akili ni mkuu wa kituo, sijui ni nani ndo alikuja kunitoa mle ndani.
Mm.
Mweke ndani huyu, naona anatutania, anatuambia mambo ya uongo hapa, vitu gani kama hivyo? Wewe milioni 30 uzitoe wapi wewe, nini nini?
Okay. Okay.
Nikawekwa ndani. Hamna siku niliona ngumu duniani kama siku hizo mbili nilizolala selo.
Mm. Okay. Mm.
Wifi yangu alikuja akakutana na mtoto wa mjomba wangu ndo akamwambia, unaenda wapi? Naenda polisi, unampelekea Siwema chai.
Mm.
Alikamatwa jana, aliwekwa ndani jana, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kule nyumbani wananitafuta, wanapiga ile simu haipatikani. Na ile simu ndogo wifi yangu amechukua amezima.
Mm.
Kwa hiyo sipatikani, wananitafuta hawajui nilipo.
Mm. Okay.
Mchumba wangu ananitafuta, ameenda hadi nyumbani.
Mm.
Anajua huyu yuko kwa mwanaume tu huyu.
Okay, okay.
Haiwezekani azime simu. Kumbe simu kubwa imo ndani, simu ndogo na yenyewe imechukuliwa na wifi yangu amezima.
Imezima. Mm.
Bwana,
Mhm.
nikakaa siku mbili. Wakaja sasa kakaangu, wakaja ndugu zangu, wifi yangu akaambiwa wewe ndio ulimpeleka kituoni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo fanya utaratibu wa kumtoa huko ndani kwa sababu mambo yameshakuwa mengi. Siku hiyo nikaitwa, kakaangu yupo na dadangu.
Okay. Mm.
Huyo afande akaniambia, sema tu ukweli tukuachie.
Ndio.
Kwa sababu utakaposema uongo utazidi kukaa humu, mambo yako yatakuwa hayaendi.
Okay.
Nikasimulia ukweli, nikaambia ukweli, mimi niliendekezwa kwa mganga anatoa utajiri.
Mm.
Nikaelekeza situation ilivyokuwa, kweli ni hivyo na ni hivyo. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa hamna cha hela wala nini, nyie niacheni tu niende.
Okay.
Mimi niliongea hivyo ili wale wanaonidai wasinifanyeje, wasije kuning'ang'ania, wajue kabisa nimefanyaje, nimeibiwa hela.
Wasikudai. Okay, sawa.
Nikarudishwa selo, wakaniambia haya nenda.
Mm.
Kwa pale ndugu zangu wameniletea chakula, kula hata siwezi, chakula hakipiti, nikaa siku tatu mimi sili.
Okay.
Usiku na mchana nalia usiku, na wenzangu mle wananiambia kula wewe.
Mm.
Chakula hakipiti hapa kooni, hakiwezi kupita. Yaani nikitafuna kinaishia, kunataka nitapike. Na njaa sisikii.
Okay. Okay, okay.
Siku ya tatu jioni siku hiyo wifi yangu ana mamake mdogo anafahamiana na sijui ni nani, sijui RPC, sijui RCO, akaenda akaongea naye wifi yake, akapiga simu yule mama kule.
Mm.
Nikaja nikaitwa saa 12.
Ndio.
Siwema, Siwema toka na vitu vyako, naitwa kule sijui kwa mkuu anakuita kule.
Mm.
Huyu akienda huko arudi.
Mm.
Nikapelekwa na askari wa kike akaulizwa, ehe, mlipomkamata huyu kwa nini mlimweka ndani?
Mm.
Ah, tulimuona kama amechanganyikiwa, kwa hiyo tulimweka kule ili apate. Kwa hiyo hiyo sehemu ya selo ndio sehemu ya kuweka watu waliochanganyikiwa, kwa nini msimpeleke hospitali?
Mm.
Yaani nyie askari waga mjerebu pisha hapa. Nikakaa mle, akanioji yule baba na yeye nikamsimulia ukweli, akaniambia acheni mambo ya waganga, waganga ni waongo.
Mm. Okay.
Sikuacha, nilitoka mle nikarudi nikakaa nyumbani. Siku moja nimekaa, kuna kaka moja akanipigia simu, kuna nafasi za kazi huku Dar es Salaam.
Mm.
Kuna kampuni wanalipa mshahara mzuri, wanachukua kampuni ya ulinzi tena.
Mhm.
Unaweza kuja? Nikamwambia ngoja nifanye mchakato nije.
Mm.
Nikaja. Sasa swala la mizimu nilikuja kulijua hapo baada ya kurudi Dar.
Haya, kabla kurudi data hapo, kurudi da hapo. Wale waliokuwa wanakudai nini kiliendelea?
Hawakunidai.
Hawakukudai.
Na hiyo story hawakuijua wenyewe, walijua tu nimeibiwa.
Kwa ile ilikusaidia. Ah, kwa wakiona hapa ndio watajua msije kudai tena lakini.
Watajua ehe. Nishawalipa lakini hawanidai.
Ah, ushawalipa. Ah, okay sawa.
Baada ya kuja kupata kazi niliwalipa.
Okay sawa.
Kwa hiyo nikasema ndio naweza kuja Dar.
Mm.
Nikatafuta nauli, nikaja na maombi yangu ya kazi.
Mm.
Namshukuru Mungu nilipata ile nafasi nzuri, ni kampuni ya ulinzi, lakini ilikuwa control room. Nimefanya kazi pale miaka 4, lakini changamoto ilikuwa ni ile ile, unafanya kazi lakini hela utaipata hamna cha maana utafanya.
Ndio. Mm.
Nikawa najiuliza nina nini, nina nini, lakini ni nini kinaendelea kwenye maisha yangu?
Okay.
Mbona hela ninapata na sometime nalipwa hela lakini na eti tena hela haitoshi naenda kukopa. Ni nini hiki kitu kinaendelea kwenye maisha yangu?
Mm.
Ni kwa sababu gani? Mbona hawa hawa ninaofanya nao kazi wenzangu hiyo hiyo hela wanafanya maendeleo? Kwa nini mimi sifanyi?
Okay. Mm.
Nikasema naenda tena kutafuta utajiri, narudi kule kwa yule mganga. Naenda kujaribu bahati yangu mara ya pili.
Aha.
Nikaenda yule yule, nikaenda nikamwelezea, akaniambia tunarusha karata ya pili, maana ile ya kwanza ulikosea masharti.
Yule yule au mwingine? Mhm.
Ya kwanza alisema ulikosea nini?
Ya kwanza alisema si niliambia nisiongee na mtu kwamba natafuta kondoo.
Ni kitu gani ulikikosea sasa? Mm.
Kwa hiyo nitafute tu nitakapomuona kama anauzwa nimuulize huyu kondoo shilingi ngapi, shilingi kadhaa, na kumchinja nitakiwa nichinje mwenyewe, sio achinjwe na mtu.
Hayo ndio alikuwa amekuambia mwanzo?
Akuniambia, amekuja kuniambia baada kwamba yule kondoo baada ya kumpata ulitakiwa ukamchinje mwenyewe, alafu uchukue ile damu ndio ukamwagie ile ilizi.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya kukosea vile majini walichukua hela zao.
Ah, okay.
Ehe, nikarudi nikamwambia sasa hivi nitaweza.
Sawa. Mm.
Baada ya kurudi sasa,
Mm. Mhm.
hii dunia ina mambo bwana, we acha. Ushawahi kukaa siku tatu unaambiwa unasubiri hela zinaletwa na jini, ulale, usilale usiku wala mchana.
Tuelezee yote mama, wala usifiche kitu na tuelezee taratibu kabisa.
Ehe. Nikaenda.
Mhm.
Ndio ikaibuka hiyo swala la mizimu. Mizimu yenu ya ukoo ni mizimu ambayo imeshaweka maagano tangu vizazi kwamba nyie hamtafanikiwa wala hamtakuja kumiliki fedha wala hamna atakayejenga wala hamna atakayeolewa wala hamna atakayeoa.
Mm.
Yaani maisha yenu yatakuwa ya shida huku duniani mpaka kufa kwenu, mtakufa maskini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wanauliza wakupe hizo hela, hizo hela unataka ukafanyie nini wewe, wakati maagano yalishawekwa huko na mababu na mababu kwamba sisi hatutaki utajiri wowote, tunataka maisha ya kula na kunywa na kuvaa basi.
Mganga anakwambia. Mhm.
Nikamwambia kwa hiyo hao mizimu wanataka nini? Mimi siwajui, sijawahi kuwatambikia wala sijawahi kuwatumikia, wananitakia nini mimi?
Mm.
Mimi natafuta kwa ajili ya maisha yangu mwenyewe, au walioweka nao maagano ni yao, sio mimi.
Okay.
Akaniambia maagano yanafuata kizazi mpaka kizazi, kwa sababu wanapoenda kutambika wanataja majina ya watoto wote na watoto wao.
Okay.
Kwa hiyo nifanyeje? Akasema tunarudi kuongea na mizimu.
Mm.
Majini wanarudi kuongea na nani? Na mizimu. Iwaambie mizimu inataka nini ili mimi niachiliwe utajiri, nifanikiwe.
Mhm. Yeah.
Wakaenda kuongea na mizimu, wakasema mizimu inataka sadaka.
Mhm.
Sadaka ya ng'ombe watano. Nikamwambia mimi hela sina, ng'ombe watano na watoa wapi?
Ndio.
Akaniambia kwa sababu unafanya kazi unaweza kuwa unalipa kidogo kidogo, wale ng'ombe wanatakiwa kuchinjwa, ile damu wapewe mizimu, afu waachilie wewe upate nini mafanikio.
Mhm.
Nikatafuta hela nikakopa tena, nikafanya hayo mambo.
Mm.
Sasa nikaambiwa umemaliza na mizimu imepokea ile sadaka, imekubali, wewe utapokea nini? Utajiri. Hata ile ya kwanza kumbe ni wao ndio walizuia usipate nini? Utajiri.
Okay.
Sawa, huo utajiri na upataje? Nikaambia sasa hivi njia utabadilishwa ni njia nyingine, ni jini wenyewe watakuletea nini? Hela. Kwa hiyo takiwa hapo unapokaa usilale usiku wala mchana siku tatu, kwa sababu hujui jini atakuja lini wala atakuja saa ngapi kukuletea hizo hela.
Mm. Kwa hiyo ushinde ukeshe macho ukimsubiri yeye.
Ushinde ukeshe macho mpaka ukimsubiri yeye mpaka siku atakapokuletea zile fedha.
Okay. Mm. Mhm.
Nikauliza nitajuaje wakati huu, nitajuaje jini huyo ndio kaja sasa hela zinakuja? Akaniambia kuna ishara utaziona.
Mhm.
Nikamwambia usije likawa joka ndio linanijia mimi kuniletea hizo. Akasema wewe utaona, inaweza isiwe, inaweza ukakushtukia tu ukapewa, sio lazima zije hela, unaweza ikaja dhahabu au kitu chochote ambacho kitakufanya wewe upate nini?
Mm. Mm. Fedha.
Fedha.
Okay.
Nikasema sawa.
Mm.
Nikaomba ruhusa kazi, nilikaa ndani siku tatu, ila kiubinadamu huwezi kukaa siku tatu macho.
Mm.
Nililala.
Ulilala.
Kuna siku nililala, nilikuja kushtuka saa 11.
Okay.
Naambiwa siku hiyo ndio hela zilikuja. Ndio siku hiyo utajiri wangu ulikuja kukuta nimelala. Kwa hiyo yule jini aliondoka.
Ah, kwa hiyo jini anavizia tu magepu kwa umekosea. Eh?
Hamna siku nilipata hasira kama siku hiyo.
Mm.
Nilikaa nikajitafakari sana.
Okay.
Nikasema kumbe kwenye familia yetu kuna mizimu ndio inafanya sisi tunaishi maisha magumu.
Mm.
Kweli kweli kaka zangu hawaoi, wanawapa mimba wanawake wanaacha, wanawapa mimba wanawake wanaacha. Hamna kakaangu amewahi kufunga ndoa kabisa, iwe ya Kiislamu au Kikristo, mpaka mimi nakuwa leo.
Mm. Mm. Okay.
Hamna dada zangu nimeona wameolewa wakafunga ndoa, ni dadangu huyu. Na yeye alibadilisha dini, alisoma shule ya mission akabadilisha dini akawa Mkristo na kufunga ile ndoa.
Mm.
Babangu alikataa kwa sababu babangu alikuwa ni mzima bado, akasema mimi simbadilishi mwanangu dini afunge ndoa, ataolewa na Muislamu.
Okay.
Yule dadangu alichofanya, alibeba ujauzito. Ule ujauzito ndio ulisababisha yeye afunge ile ndoa.
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo huyo ninayemfuata ndo alibahatika kufunga ndoa ya kanisani.
Mhm. Sawa sawa.
Lakini hao wote wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita,
Mm. Hakuna.
wa kiume na wa kike, hamna aliyeoa wala aliyeolewa kwa ndoa ile kwamba inatambulika duniani na mbinguni.
Eh. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo baada ya kukosa kile kitu nikasema ngoja nijaribu kwenda kanisani sasa.
Kabla ya kwenda kanisani. Kwa hiyo hiyo siku ambayo umelala pale, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumfuata mganga ukamwambia bwana mimi nililala.
Sikumwambia, aliniambia yeye mwenyewe kwamba ulilala.
Mm. Mm.
Kuna siku ulilala, hiyo siku ndio utajiri wako ulikuja.
Mhm. Mm.
Ndio jini alileta utajiri akakuta umelala.
Ehe.
Nikakumbuka kweli kuna siku nimelala kweli, nilivyoshtuka nikasema liwalo na liwe.
Mm.
Sasa mimi siku tatu nikae macho nasubiria kitu ambacho sikioni na sijui kinatokea wapi.
Okay. Mm.
Liwalo na liwe, ni kama utakuja utajiri utakuja, kama ndio umeenda uende. Sikumtafuta mimi siku hiyo, sikumpigia simu sababu nilikuwa na hasira.
Okay.
Yaani siku kwanza niliyompigia nilimwambia wewe ni tapeli, wewe ni mshenzi kabisa, wewe ni mwizi na nitakuja hapo kudai hela zangu na utanilipa na nitakuja na polisi kwa sababu unanidanganya.
Mm. Mm.
Akaniambia tusifike huko.
Mm.
Mimi sikukupigia simu, ulikuja mwenyewe na shida zako.
Mhm. Mhm.
Kama umeona mimi tapeli, nitakulipa hela. Nikamwambia na hela zako hizo sizitaki.
Mm.
Nikasema, nilisikia hasira sana siku hiyo, nikasema ngoja niendelee na maisha yangu mengine.
Mm.
Ndio katika kuwa naenda nafanya kazi, naenda narudi, siku bosi wangu akaniambia twende kanisani, twende kanisani, twende kanisani.
Mm.
Nikasema huyu naye ananichanganya akili yangu tu, kanisani, kanisani wapi?
Mm. Mm.
Mimi maisha yashanivuruga hapa, natafuta hela tu mimi, mambo ya mengine sitaki.
Mm.
Watumishi wenyewe siku hizi wengi wa uongo tu.
Okay.
Lakini baadaye namshukuru Mungu nilifika kanisani.
Mm.
Nikaanza kusali, nikawa ninasali lakini naendelea na mambo yangu. Nikitoka kanisani kama baa naenda na kunywa pombe, ninafanya mambo yangu, nina wanaume wangu, naendelea na maisha mengine ya kidunia kama hivyo. Kama ni Jumapili nimeenda asubuhi kanisani, jioni natoka zangu out naendelea na maisha yangu mengine.
Okay. Okay, sawa.
Hata dhambi inahubiriwa huko, nasikia kweli dhambi imehubiriwa, uzinzi ni dhambi, lakini nikipigiwa simu na boyfriend naenda.
Okay.
Roho inanisuta huku ndani, leo tumehubiriwa uzinzi ni dhambi, lakini maisha itwa na Mungu atanisamehe.
Okay.
Hivyo.
Mm.
Maisha naendelea na kazi, naenda kanisani Jumapili, namshukuru Mungu nilikuwa na hofu ya Jumapili, naenda kanisani, naendelea na maisha ya kidunia mengine.
Mm. Yeah.
Naenda kanisani, naendelea na watumishi nawafuatilia, sio kwamba sifuatilii.
Mm.
Nasali na naendelea na mambo yangu mengine.
Yeah.
Mwaka 2020
Mm.
ndio nikasema haya maisha ya duniani yana mwisho.
Mm.
Ngoja nisimame na Mungu kwanza, nione maisha yangu yatakuwaje, kwa sababu nishaambiwa kuna mizimu, na nikiangalia kweli kwenye familia yetu ni hayo hivyo vitu nilivyoambiwa kweli vipo, japo ni mganga ndio alisema, lakini vipo.
Okay. Okay.
Na naviona kabisa vipo vinaendelea. Nikiangalia kakaangu mkubwa hajawahi hata kununua kiwanja chake, kajenga pale nyumbani, mama amemkatia kiwanja.
Okay. Mm.
Anaifuata na yeye ana maisha magumu, anang'ang'ana, watoto wake wote wamezalia nyumbani, hamna aliyeolewa. Yaani vile vitu alivyonieleza mganga vipo, amuolewi, amuoi, hamna atakayefanikiwa, vipo kwenye familia.
Mm. Okay.
Nikiangalia dadangu anayenifuata naye hivyo hivyo, ameishi tu na mwanaume, amemzalisha, wameachana, amerudi pale nyumbani na watoto wake wamezalia hapo nyumbani.
Mm.
Nikasema lakini hivi vitu mbona vipo? Japo amesema mganga, lakini mbona vipo?
Mhm.
Nikiangalia kwenye familia vipo.
Ndio, ndio.
Hebu ngoja na mimi mwenyewe nimezalia nyumbani. Mwanangu naye amekuja amezalia nyumbani.
Ndio.
Ngoja nirudi nini? Hebu ngoja nijaribu kwenda kanisani, labda Mungu anaweza kunisaidia nikaijua nini chimbuko la hii shida.
Ndio.
Nikaanza kwenda kanisani mwaka 2000 miaka yote 2017 hiyo 18 naenda kanisani, lakini sijasimama kivile.
Mm.
2019 na makando kando yangu ninasali, lakini nakunywa pombe, nafanya vitu vingine hivyo.
Mm. Okay, okay, okay.
2020 nikasema ngoja nisimame na Mungu kwanza, niache vitu vyote, nione Mungu labda anaweza kunitoa hapa.
Okay. Mm.
2018 nikaanza kusimama kidogo, sasa Mungu ananisaidia.
Mhm.
Nasali kabisa, nasema kweli niache dhambi, nisimame na Mungu.
Mm.
Mungu naomba unisaidie niache. Nikajitahidi kama pombe kunywa nikaacha.
Mm.
Nashukuru Mungu.
Okay.
Wale marafiki wangu wa kampani nikaona wanaanza kupungua.
Mm.
Lakini wanapungua, ninaona huku maisha yangu yanazidi kuwa magumu, yani kuna vitu ninavyopitia ambavyo najiuliza, yani nikishika hela haikai.
Mm. Mm.
Naweza nikawa na 100,000 asubuhi, jioni sina. Nikiangalia nimefanya nini, labda nimekula wali, nyama au pilau.
Mm.
Hela imeisha, hela nyingine imeenda wapi? Yani nikijaribu kuvuta kumbukumbu haipo kabisa, hela nyingine nimefanya. Mpaka napiga kichwa hii, hela nyingine imeenda wapi?
Yeah. Ndio.
Sipati majibu.
Mhm.
Nikaendelea. Mwaka 2018 nikajikakamua, nikasimama. Yaani sasa nikasema ngoja, nikawa nafundishwa, toa fungu la 10, fanya hivi, fanya hivi, najitahidi natoa, lakini kuna wakati mwingine shetani akushikilia, shida zinakuja hadi unashindwa kutoa fungu la 10, hela yote inaenda.
Mm. Mm.
Nikanunua kiwanja kwa hela yangu.
Okay.
Sijawahi kukijenga, kipo hadi leo.
Okay, sawa.
Baada ya kununua kile kiwanja 2018, 19, 20, nikasema ninaacha vyote sasa, sitafanya dhambi, labda niifanye kwa kutokujua, lakini dhambi ninayojua ni dhambi, ninaomba Mungu nisaidie niache, nisimame na Mungu, na vile vilivyoshikilia maisha yangu viniachilie.
Mm. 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 Mhm.
Nikaanza kwenda kanisani, nimesimama sasa.
Mm.
Lakini kwenda kanisani ikawa changamoto. Inaweza ikafika siku ya ibada, yani ukalala usingizi ambao hujawahi kulala siku za maisha yako. Lakini siku nyingine ni raha mustarehe.
Mm. Okay.
Ile siku ya ibada, yani ile saa umeambiwa ibadani sasa hivi ibada inaanza.
Mm.
Unalala usingizi hata mtu akija kukuamsha usikii.
Okay.
Unashtuka muda ambao ibada imeisha. Hiki ni nini?
Mm.
Nikasema hapana, nimshirikishe mtumishi wa Mungu. Nikampigia.
Mm.
Nikamwambia mimi napitia hivi na hivi na hivi. Akaniambia njoo ibadani siku fulani.
Mm.
Nikamwambia mimi uniombee, naweza nikaja, naweza nikashindwa kufika.
Mm.
Akaniambia utafika. Kweli siku nilifika.
Mm.
Kwenda pale ikaibuka sasa hiyo story ya mizimu, ndio mizimu ikainuka.
Mm.
Ikasema hawa hawawi matajiri, hawafanikiwi, hawa ni maskini, yani hawa ni maskini, wameumbwa wawe maskini hapa duniani.
Okay.
Hata yani wanasema sasa hata angalia familia yao, hakuna mwenye nyumba, hakuna mwenye kiwanja, wapo ndugu zake wakubwa, maisha yao ni magumu, yani sisi mizimu tuliweka maagano na ukoo huu kwamba hii familia ni ya kimaskini na haitawahi kuja kufanikiwa hapa duniani.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Ndio hata kusali hamna mtu anasali nyumbani.
Mm.
Yaani mamangu mwenyewe nimemtoa juzi, na yeye mama kumtoa kwa mbinde kwenda kanisani.
Okay.
Aliumwa pata stroke.
Mm.
Ukimwambia kwenda kanisani anakataa.
Mm.
Kanisani kataa, nikamhubiria siku nikamwambia ukifa utakufa peke yako, hamna mtu utazikwa naye. Alikuwa na waganga, waganga wenyewe wameshindwa kumtibu, lakini namshukuru Mungu alivyosimama na kanisa, sasa hivi ni mzima, anatembea, amepona.
Mm. Okay.
Kiufupi amepona, ni mzima. Ile stroke imeisha. Japo bado mguu ndio unamsumbua ganzi ganzi kidogo, lakini ni mzima, tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa.
Mama na yeye amerudi kwenye Ukristo.
Mhm.
Bado ndugu zangu wachache ndio bado wapo ni Waislamu.
Mm.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akasema atasimama na mimi mpaka hii changamoto iishe.
Mm.
Nikaendelea na huduma.
Mm.
Kazi nikasimamishwa. Yaani ikatokea tu kaskendo fulani.
Mm.
Huyu kazi, yani vile nimesema nisimame na Mungu, sasa ndio kama shetani amejinyanyua kwenye maisha yangu.
Okay.
Kazi sina.
Mm.
Maisha sasa ndio yakaanza kuwa magumu. Yaani ni magumu mpaka yani nilikopa wakati nasubiria hela ya mafao.
Mm.
Unajua unakopa hela mpaka ile hela unayoipata inakuja kuishia kulipa madeni.
Okay, yeah, sawa.
Kwamba nimesema nikipata hii hela nijenge kwenye kiwanja changu hata chumba viwili na sebule nihamie, lakini ile hela sijui ilipoishia.
Mm. Ilisha kwenye madeni.
Nikalipa madeni, huyu anakudai 600,000, huyu anakudai 500,000.
Mm.
Yaani mpaka leo mtu akiniulizaga hiyo hela ulifanyia nini, hamna nilichofanya zaidi. Mwanangu ameolewa, nilifanyia hela kidogo ndo nilitumia kwa ajili ya sherehe ya mwanangu basi.
Okay, okay, okay.
Hicho ndo naweza kukusimulia kwamba nilifanya hivyo.
Okay.
Umeona changamoto, hela ikaisha.
Mm.
Nimepanga nijenge, sikujenga.
Mm.
Mtumishi wa Mungu akasema ni vile vile tu, ni zile zile mizimu bado inafuatilia nini maisha yenu.
Mm. Mm.
Na wewe ndio utatumika kama lango kusimama nini kuiokoa familia.
Okay.
Kuja kuileta upande wa pili. Wakijua kweli watakuwa huru, lakini wakibaki huko wataendelea kushikiliwa na maisha yao yatazidi kuwa hivyo hivyo. Kwa sababu kuna watu hawaamini kama kuna mizimu kwenye familia zetu.
Mhm. Mm.
Kila familia ina mchimbuko. Kule kwenye chimbuko, kule kwenye asili ndio kwenye mizimu ya ukoo na familia.
Na asili. Mm. Yeah.
Sio ya upande wa baba wa mama. Sisi iliyotushika ni ya upande wa baba.
Okay.
Ndivyo wenyewe walivyosema. Wenyewe ni wa upande wa baba.
Mm. Na sawa.
Na kwa sababu babangu anasema mimi ni madhabahu ya familia.
Mm. Na nani?
Wao mizimu, kwa nilivyokuwa napewa maelekezo na mtumishi wa Mungu alivyokuwa akiniombea, ilipokuwa ikija ikisimama pale, inasema huyu ni madhabahu ya familia.
Mm. Mm. Okay.
Alichaguliwa na mzazi wake awe madhabahu, yaani ndio alichaguliwa. Kwa hiyo kumwachia huyu hatuwezi.
Okay.